Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Hii bwana ni kufuatia kwa ile introduction kubwa kabisa ya moja kati ya member wa moja kati ya lebo kubwa sana hapa Tanzania, na izungumzia Konde Music Worldwide. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba kama ulikuwa ufahamu, basi unatakiwa ufahamu kabisa kwamba hivi karibuni bwana CHEED anakuja na kazi mpya kabisa, na atakuwa introduced kesho rasmi kabisa, na atafanya introduction ya ngoma zake ambazo zinakuja. Na kwa nini alikuwa kimya? Sababu inasemekana kwamba kumbe alikuwa anatakiwa kuandaa kwanza album ili muda ukianza wa kudondosha vyombo ni vyombo back to back. Kwa hiyo CHEED alikuwa yuko kimya, ame set back kwanza kwa muda kwa takriban mwaka mmoja, lakini kesho tarehe 24 ndio siku ambayo anakuwa introduced na kazi zake zinaanza kwenda hewani. Sasa kutokana na hilo basi, CHEED tumeona katika update iliyopita nimeelezea vizuri kabisa kuhusiana na safari ya CHEED tokea alivyoanza mziki, tokea akiwa mdogo, alipopita Bongo Star Search, Kings Music Record na mpaka alipofika Konde Gang, Konde Music Worldwide, na support kubwa sana ambayo anai appreciate kutoka kwake Harmonize Konde Boy. So Harmonize amekuwa ni kama vile nuru kwa vijana ambao wanatamani kufikisha au kufanikiwa au kufanikisha ndoto zao katika game ya Bongo Flava, akiwemo pia CHEED. Sasa watu ni wengi sana kiukweli, kutokana na support na backup ambayo anaifanya Harmonize. Basi CHEED bwana amekuwa akiwa anapata support kutoka sehemu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Nikisema watu tofauti tofauti namaanisha kila mtu sasa hivi amekuwa akimsupport CHEED. Nataka nikuambie tu hiyo ndio habari ya mjini, na kama vile kuna mapresenter kama wakina T-Boys 360, akiwemo pia Mwijaku, akiwemo pia mapresenter wengine kama wakina Dula Planet kutoka East Africa na wengine kibao. Lakini pia kumekuwa na wanamuziki wenzie kama vile akina Official Killy ambaye yeye ni kama ndugu yake kabisa, wametoka wote katika lebo ya Kings Music Record, Angela kutoka Konde Gang, pia vile vile akiwemo Nedy Music, Mario na wengine wengi, wote wanaonyesha support kubwa sana kwa CHEED. Pia vile vile amekuwa mpaka maproducer wakali kama wakina Mocco Genius na wengine wengi sana, wote wanaonyesha kabisa kwamba wana imani na CHEED. Na pia vile vile kuna watu wengine wasemaji wakina Mwijaku pamoja na Dr. Kumbuka, wote wamekuwa wakionyesha love kwa CHEED kuelekea katika uzinduzi wa siku ya kesho. Lakini bila kumsahau pia H Baba. Na leo niko hapa bwana kwa ajili ya kusikilizisha baadhi ya watu ambao wanaonyesha love kwa CHEED kutokana na kwamba wana imani na CHEED, wana imani pia na Konde Gang kupitia Harmonize Konde Boy. H Baba bwana amesema haya hapa. H Baba alikuwa na haya ya kusema.
24 kesho ni siku ya CHEED Day. Jitutumue, jirushe, jigagule, kana vigagula wako, kana vigagula wako. Kesho ni siku ya CHEED Day. CHEED anatoka, mwanamuziki ambaye mimi namkubali, anaimba, ana bonge la video, ana bonge la goma, ana kila sababu ya kuwa mwanamuziki. Sasa tarehe 20
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya H Baba. Sorry, lakini hakuwa H Baba peke yake. Pia vile vile kulikuwa kuna wasanii wengine ambao wamekuwa wakimsupport CHEED, na walikuwa na maneno yao pia ya kusema. Kwa mfano Mario naye pia alikuja akafunguka machache.
Yeah, this is Mario Toto Badi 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 Badi. Shi. Binafsi nikimzungumzia CHEED naweza kumzungumzia kwa sababu tuna vitu vingi vya kuzungumza kuhusu yeye, kwa maana ya kwamba nafahamiana naye muda mrefu sana.
Ya, huyo alikuwa ni Mario, lakini pia Dr. Kumbuka naye pia alikuwa na mengi ya kusema kuhusiana na CHEED. Hebu msikilize pia Dr. Kumbuka hapa.
Zipo sifa nyingi za kumwongelea CHEED, lakini nasema kwangu mimi respect sana bro, na kuombea baraka nyingi sana, na utishe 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 zaidi. Tukae mkao wa kula, CHEED yuko hapa hapa, CHEED bado yuko hapa hapa. Nataka kusikia ile.
Ya, hayo yalikuwa ni maneno ya Dr. Kumbuka, lakini pia sio tu Dr. Kumbuka, alikuwepo pia Mwijaku ambaye yeye nitakuwekea video yake mwishoni kwa sababu yeye ameongea kwa takriban dakika 3. Yani ni mtu ambaye Amefunguka mengi kuhusiana na Cheed, lakini pia vile vile alikuwepo Ned Music na wengine wengi kama vile Official Kill ambaye ni ndugu kabisa wa Cheed, yani ni marafiki wakawa majamaa and then wakawa ndugu ambao wote wametoka katika lebo ya Konde Music ya Kings Music Record.
Kikweli uwezo wa Cheed ni uwezo ambao mimi nautambua muda mrefu.
Ya huyo alikuwa ni Kili kwa ufupi tu nimekuwekea, lakini hakuwa Kili peke yake, pia alikuwepo mpaka bibie Angela the Black Angel.
Fans wa Konde Music Worldwide. My name is Angela from Konde Music Worldwide. Leo ningependa kumwongelea kaka yangu Cheed. Cheed nakumbuka enzi hizo kabla mimi sijafikia hapa, nilikuwa ninaona kazi zao jinsi wanavyotoa. Kiukweli.
Ya, lakini pia alikuwepo watu wengine kibao kama wakina T-Boy 360 ambao ni presenter wa pale East Africa.
T-Boy 360. Kama unaweza kanicheck kwenye 5 Select kila Jumatatu mpaka Jumaa. Yes, nadhani inawezekana pia umesikia kwa mwingine, lakini sio mbaya na mimi nikikwambia Cheed is dropping a new track. Katika zile track ambazo wengi mko mnasubiria kwa hamu sana, probably na ukimya wake, lakini probably na kwa ile hamu tu ya kusema kwamba he's a good young talented artist, it's gonna
Yeah, so hiyo inaonyesha kabisa kwamba Cheed ni mtu ambaye ana ukubwa kiasi gani na anakubalika kiasi gani.
be a deep line.
Huyu hapa ni Dula D Planet.
East Africa TV na machache sana kumzungumzia Cheed. Yes, Cheed ambaye ni mwandishi lakini vile vile ni producer na mwimbaji pia wa muziki wa kizazi kipya.
Yeah, so mpaka hapo nadhani utakuwa umeshaanza kupata picha halisi kabisa kwamba Cheed ni msanii wa aina gani. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Harmonize bwana hajafanya makosa kumsaini kijana huyu hapa Cheed kutoka Kings Music Record, lakini sasa hivi yuko chini ya management ya Konde Music Worldwide, Konde Gang. So kitu ambacho kimetokea bwana, habari ndo hiyo. Siku ya tarehe 24 nadhani itakuwa ni moto kweli, kwa sababu Cheed kama alivyosikia baadhi ya watu walikuwa wanazungumza hapo kwamba Cheed bwana atadondosha new track na hiyo itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vitakonga nyoyo za mashabiki wake ambao wamekuwa wanamsubiria Cheed kwa muda mrefu sana. Na Cheed ana vitu vingi sana vya kuprove kwa sababu amepitia njia ambayo tunaweza kusema kwamba njia yenye changamoto nyingi mpaka hapo alipofikia. Kwa hiyo ana sababu nyingi sana za kuprove watu wrong kwa vile vitu ambavyo ameshakutana navyo hapo mwanzoni katika career yake ya muziki. Nadhani Cheed yuko sehemu sahihi sana Konde Music Worldwide, kwa sababu ni moja kati ya lebo ambazo zinajua kufanya kazi, zinajua kupush, zinajua biashara ya mziki inakuwaje, kwa sababu mziki ni biashara, kipaji ni mtaji. So pale Konde Gang wanajua hilo, na bila shaka Cheed atafanya makubwa. Wewe una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.